Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa. Bado tupo katika haki na wajibu wa wanandoa. Tupo katika haki za mke juu ya mumewe. Leo tutazungumza haki nyingine ya pili baada ya mahari, ni haki ya kupewa matumizi, an-nafaqa. Mwanamke ana haki ya kupewa matumizi kwa upande wa mumewe. Hebu tuangalie nini maana matumizi na nini hukumu ya kisheria juu ya swala hili. Ndugu zangu Waislamu, an-nafaqa ni lugha ya Kiarabu yenye maana al-infaq, yani kutoa. Unapaswa kutoa. Wala yustamal illa fil khair, isipokuwa hii nafaka huwezi kuitumia isipokuwa katika khairi. Unatoa kwa maana kwamba unatoa yaliyokuwa ya khairi na yenye wema na faida kubwa sana. Ama kielimu ya kwamba ni kisheria, inamaanisha nini? Kwamba ma yajibu, kile kinachomlazimika lizauja, apewe mwanamke, min makali, miongoni mwa vyakula, malaji yani mbalimbali, wa malbasi, na apewe mavazi, na vile vile wa firash, na apewe sehemu ya kulala na kujistiri, wa ghairi dhalika, na yasokuwa hayo, ala hasbi al-urfi said baina an-nas, kwa mujibu wa desturi iliyoko au iliyoenea baina ya watu. Kwa hivyo ni lazima kwa mwanamke kupewa matumizi kama hayo ya kula. Ni wajibu wa mwanamke kumlisha mkewe, kumvisha mkewe, kumweka pahali pa usalama, pahali pa amani, pahali penye stara kamili kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwamba ni jambo la lazima, ni kwamba Allah anasema wa 'ala al-mauludi, na juu ya yule aliyozaliwa, juu yake lahu, huyo mwanamme mzazi, rizquhunna, kuwalisha, wakiswatuhunna, na kuwavisha, bil ma'ruf, kwa wema na njia ihsan. Kwa hiyo dhamiri muannath inaonyesha kwamba inarudi li zaujati. Kwa hivyo juu ya yule ambaye alizaliwa, basi mume ana haki kuwalisha hawa wanawake zake, kuwavisha kwa wema na kwa ihsani kabisa. Ndio Allah vile vile akasema katika aya yenye kuonyesha swala zima la walioachwa, liyunfiq, aendelee kutoa na kuwapa matumizi, dhu saati, mwenye nafasi na wasaa ya uwezo, min saatihi, kwa mujibu wa nafasi yake na uwezo wake, mpaka aya ya mwisho au mwisho wa aya. Kwa hivyo ni kuonyesha aya iko wazi ambayo inaonyesha kwamba ikiwa hawa wenye walioachwa wapo katika eda bado, basi wana wajibu kuendelea mume kumvisha na kumpa matumizi yake, hata wakiwa katika talaka, yani washakashawacha, madamu wapo katika eda, basi jambo hilo ni lazima. Na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kumalizia, alikuja mtu akasema, ma haqqul mar'ati ala zawjiha, nini haki ya mwanamke juu ya mumewe? Yani mume amfanyie nini juu ya mkewe? Kuna haki gani za lazima? Akasema yut'imuha, amlishe. Anapaswa amlishe chakula kilichokuwa bora, chenye usalama, cha halali na kizuri. Jambo jingine, Yut'imuha idha ta'ima, amlishe atakapokula yeye na yeye vile vile ale huyu mwanamke. Wayaksuha idha kasiya, na amvishe awe katika stara, awe katika vazi la heshima la adabu, amtafutie nguo ya heshima na nguo nzuri kabisa kama vile yeye atakapovaa. Wala yahjuruha fil mabiti, wala asimuhame kwa sababu yote ambayo si ya msingi, akamuhama sehemu ya kulala. Wala yadhurru biha, wala asimletee madhara yoyote yale, ikiwa mwili mwake au popote pale. Mwisho akamaliza, wala yakbahu, wala asimsukumie kwa maneno ya jeuri, maneno machafu, maneno mabaya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizo ndio haki za mwanamke kupewa matumizi na kuwekwa sehemu ya salama na amani. Wallahu a'lamu wa ahkam.